Ebana, mambo vipi? I got the breaking news. Kwanza, how's the day? I know iko beautiful na wewe uko bomba zaidi. Ebana, Harmonize tunafahamu kabisa iliweza kutoka ile listi ya album ambazo zimefanya vizuri na zimesikilizwa zaidi kupitia Audiomack, lakini sasa hivi zimeweza kutoka listi ya albamu ambazo zimesikilizwa zaidi kibongobongo, yani kupitia Spotify. Sasa kwa kweli Harmonize alikuwa anaongoza kwenye Audiomack, lakini what's a surprise ni kwamba Diamond Platnumz sasa hivi ndiye anaongoza kwenye Spotify na albamu yake Boy From Tandale ambako imekuwa streamed mara milioni 30. Lakini tukirudi kule kwenye Audiomack ambako niliweza kusogezea, Afro East album ilifikisha stream milioni 13 kwenye mtandao wa Audiomack, ambako tukaona Diamond Platnumz pia ndiye alikuwa anafuata, Rayvanny na wengine wengine wengi, ambako nilikusogezea ile story. Sasa kwa namna hii ambayo Harmonize anazidi kujitahidi na kufanya vizuri, kwanza tuliona jinsi ambavyo aliweza kupewa congratulation kwa kupata plaque ama tuzo kutoka Boomplay, ambako alipata tuzo baada ya albamu yake Afro East kufikisha stream zaidi ya milioni 2 kwenye app ya Boomplay. Hapa sasa tunakuwa tunashindanisha kati ya Diamond, Harmonize, Rayvanny, lakini pia Zuchu, kuna Nandy. Wapo wengi ambao wanazidi kujitahidi na wanafanya vizuri kwenye industry. Boomplay Awards wameweza kumpongeza Harmonize kwa kupata tuzo kutoka Boomplay baada ya albamu yake Afro East kufikisha stream zaidi ya milioni 2 kwenye app ya Boomplay, na wakaweza kutoa sasa hiyo tuzo ya Plaque. Sasa kiukweli tumeona mambo mengi ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii, lakini tujue tu kwamba huyu star wa New Generation tunamzungumzia Harmonize, anapambana sana, unaona anapambana, anajitahidi, anafanya vitu vingi sana. Sasa kiukweli ni kwamba Harmonize kwa namna ambavyo anajitahidi, na Diamond Platnumz pia tumemuona kwenye Spotify anazidi kufanya vizuri, inaonyesha kwamba wanamuelewa zaidi, na ndio maana Boy From Tandale imekuwa streamed mara 30 milioni, Rayvanny The Sound from Africa imekuwa streamed mara milioni 24, na Vikenzo Story of the African Mob imekuwa streamed mara milioni 3. Definition of Love ya Mbosso milioni 2.9, Vanessa Mdee Money Mondays milioni 2.6, Jux The Love Album milioni 2.2, The African Princess ya Nandy milioni 1.3, Zuchu I'm Zuchu EP milioni 1.15. Harmonize Afro East unamkuta sasa wa 9, yani wa 10 kutoka mwisho ni milioni 1.12, alafu Rayvanny Flowers EP inakuwa milioni 1.11. Na yeye akatuambia kwamba kwa sababu hiyo Flowers imefanya hivyo na The Sound pia from Africa, yani ametokea kwenye listi na album mbili zote, yani EP ya Flowers lakini na album ya The Sound from Africa. Akasema kwamba anatamani atutolee Flowers ingine tena EP 2, yani kwamba ile ilikuwa ya kwanza, anataka atoe ya pili. Tutasubiri tuone itakuwaje, itafanya vizuri kama hivyo ambavyo amefanya vizuri sasa hivi. Na Harmonize kuweza kukimbiza kwa Boomplay, kuweza kuwaburuza, bado ni habari ya mjini. Everybody yuko updated, anatamani kujua mengi zaidi kutoka kwa Harmonize, na kweli anajitahidi. Lakini pia nimekueleza kwenye Spotify Diamond Platnumz ndiye anasukuma gurudumu, lakini kwenye Audiomack anayewasukumia gurudumu sio mwingine ni Harmonize, ndiye ambaye anawasukumia gurudumu kwenye Audiomack kwa kuongoza wasanii na albamu yake Afro East ambayo imesikilizwa zaidi. Lakini pia Boomplay tumeona namna ambavyo ameweza kubahatika, amepata hiyo congratulation, yani tuzo kwa albamu yake pia ya Afro East album kuweza kufanya vizuri na kufikisha stream always milioni 2 kwenye Audiomack. Mimi entertainer wako ni Ana, hakikisha una subscribe channel yetu YouTube, lakini pia una turn on notification. Hii hapa inakusaidia wewe ku turn on notification, inakusaidia kuhabarika zaidi pale ambapo unabofya alama ya kengele baada ya kubofya neno lililoandikwa subscribe chini ya channel yetu ya YouTube. Bye bye.